Chama cha madaktari nchini KMPDU kimesisitiza kuwa madaktari hawatatishwa na kile wanachodai ni vitisho vya kuwafuta kazi. Haya yanafuatia agizo la baraza la magavana kutaka madaktari hao kusitisha mgomo unaoendelea na kurejea kazini, la sivyo wachukulie hatua za kinidhamu. Madaktari katika eneo la Pwani leo walifanya maandamano huku mgomo huu ukiingia siku ya 15, kama Safina Achieng' Ouma anavyoeleza.
Mgomo wa kitaifa wa madaktari uliingia siku yake ya 15 siku ya Alhamisi, huku wahudumu wa afya katika kaunti ya Mombasa wakiandamana. Wakiongozwa na katibu mkuu wa KMPDU kanda ya Pwani, Ghalib Salim, madaktari hao waliapa kutotii agizo la baraza la magavana kutaka wahudumu wa afya kusitisha mgomo unaoendelea na kurejea kazini, la sivyo wachukuliwe hatua za kinidhamu.
If they really want us to go back to work, they really need to heed our grievances, our 19 demands.
Mikutano miwili ambayo imeandaliwa kujaribu kutatua malalamishi ya madaktari imegonga mwamba, ikiwemo ile ya baraza la magavana ambao Jumatano walishindwa kuwashawishi madaktari kurejea kazini.
They cannot tell us that to go each and every county to have our different CBA signed. We have one CBA ambayo kwamba imekuwa signed, ambayo kwamba iko legal right now, ambayo kwamba kutoka 2017 to 2021.
Katika kaunti ya Kisumu, wafanyikazi katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga waliagizwa kurejea kazini ifikiapo tarehe 27 mwezi Machi mwaka 2024, hospitali hiyo ikitangaza kuwa itakuwa inachukua sajili ya wafanyikazi waliofika kazini. Katika kaunti ya Kisii, madaktari wameapa kuwa hawatatishwa na vitisho vya kuwafuta kazi.
What we are telling the government is bring it on. We are willing to lose something for the sake of the profession. For the dignity of the profession, we are willing to lose our income.
Madaktari wametishia kuendelea na maandamano makubwa wiki ijayo, wakati ambapo muungano wa maafisa wa kliniki nchini Kenya pia wametoa notisi ya mgomo kuanzia saa 6 usiku Jumatatu.
Tunalilia haki ya watu wetu. Payslip imenyongwa, tax imepanda, loan hazilipwi, watu wetu wanaumia. Hiyo tu, hakuna kitu kingine.
Tunahuzunika tukisikia kuwa madada zetu na mandugu zetu kule nyumbani hawapati healthcare ambayo serikali iliapa kuwa itawapatia.
Safina Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.